Anza na Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, mbunge wa Busokelo.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa na kuzidi. Na hivi karibuni ulifanya ziara mkoani Mbeya na ulitembelea halmashauri zetu ikiwemo na Busokelo. Tunakushukuru sana. Lakini mojawapo ya changamoto ulizokutana na wananchi, pamoja na changamoto hii ni wananchi wote kwa ujumla katika nchi yetu, kumekuweko na tatizo la kutolewa kwa hati za ardhi za kimila ambazo hazithaminiwi na taasisi za kifedha za kibenki, hususan wanapokwenda kukopa, na wamekuwa wakizungushwa mara njoo leo, mara njoo kesho, na hatimaye wanakata tamaa. Kwa wananchi wanaoishi vijijini wameendelea kuwa maskini kwa sababu hawapati mikopo kupitia hati za kimila za ardhi, na tatizo hili limetokana na sheria namba 5 ya mwaka 1999 ambayo ndiyo inayotoa hati hizi. Je, ni mkakati gani wa serikali ili kuwarahisishia wananchi hawa vijijini waweze kupata hati kama wanavyopata mijini na ziweze kuthaminiwa na benki kwa kubadilisha sheria hii namba 5 ya mwaka 1999? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anaendelea kutupa afya na kutekeleza majukumu yetu kama hivi leo tumekutana hapa pamoja. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kutujalia kutupa neema zake. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakibete, mbunge wa Busokelo, kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa sheria zetu za ndani ya nchi, hati zetu zote zile zinazotolewa na wizara yenyewe, lakini zile zinazotolewa kwa njia ya kimila, hati za kimila, zote hizi ni hati zinazotambulika kisheria, na hati zote hizi ikiwemo na hati za kimila zinayo fursa ya mwenye hati hiyo kupata mikopo kwenye taasisi zote za kifedha. Inaweza kuwa yako maeneo ambayo ziko taasisi ambazo hazikubali tu kwa sababu tu ya matakwa yao au mpango kazi wao, lakini kwa mujibu wa sheria, hati ya kimila ambayo yenyewe pia inatolewa kwa vipindi kama vile vya hati inayotolewa na wizara yenyewe, miaka 33, miaka 66, hata miaka 90, zote hizi zinatambulika kisheria. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa taasisi zote za kifedha ambazo zimeridhiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi yake nchini kwa mujibu wa sheria za nchi, waendelee kutumia na kutoa fursa kwa wale wenye hati za kimila au hata hizi hati ambazo zinatolewa na Wizara ya Ardhi kuwa ni hati halali, zinatambulika na zinatoa fursa kwa Mtanzania au kwa mmiliki wa ardhi nchini kupata stahiki yake ya mikopo. Leo hii tunaendelea chini ya Wizara ya Ardhi, tunaendelea kufanya kazi ya upimaji wa ardhi yetu kwenye ngazi za vijiji. Tunapima mashamba, tunapima maeneo ya makazi, tunapima maeneo ya taasisi na maeneo yote haya yanatolewa hati, na wizara sasa inaendelea, imeshaanza, inapita kila halmashauri kuendelea na kazi ya upimaji wa ardhi kwa maana ya kupanga matumizi bora ya ardhi kwenye ngazi za vijiji, na hati hizo zinatolewa. Kwa hiyo hati hizi Watanzania waendelee kuziona kama ni hati kamili na inatambulika kisheria na inatoa fursa ya mikopo kama ambavyo nimeeleza awali. Mheshimiwa Spika, naomba kueleza hayo. Asante.